Of Lands and Housing has launched an investigation into the tragic incident that occurred Saturday at the Bajun Tower construction site in Mukunga Road, Pangani in Starehe sub-county. 6 workers lost their lives when the scaffolding of the building under construction collapsed. The ministry has identified Mark Sisters Limited as a contractor and named Stephen Mutiso, William Kipton and Humphrey Njuho as the main suspects behind the negligence. KTN's Ode Francis with the details.
The Ministry of Lands, Construction and Housing has released a statement through its Principal Secretary Joel Arumonyang, naming and shaming the culprits of the Bajun Tower disaster. 6 workers died and many others injured when the incident happened on Saturday.
Mimi naomba tu Mungu kwa kunitoa hiyo, kwa hiyo ile imefanyika. Mwenzangu Joe amepass, mimi nimebaki hivi. Sijui shida ilikuwa nini hadi imetokea hivyo. Tulikuwa pale na wenzangu walikuwa wanaitwa Elvis, kuna Joshua Willy na kuna Ken, unaona? So hao jo, kuna wale wamepass, kuna wale wamevunjika, sijui kama watabaki kwa uhai ama jo ni hivyo hivyo Mungu amewachukua, lakini mimi naomba Mungu awalaze pema peponi, because hatujui ili happen nini hadi ikafikia hapo.
The statement says that the owner of the building is Bajun and he hired Mark Sisters Limited as the contractors. The construction managers who supervised the project without regard for the workers' safety were Stephen Mutiso Mavoko, William C. Kiptun, and Humphrey Njuho, who was the surveyor of the building.
Mjengo mingi sana huwa tunapotesha watu wetu. Kila mjengo yenye inaenda juu lazima mtu akufe, na serikali kushughulikia ni kuonekana baada ya ajali kutendeka.
The statement also reveals that the building had approvals from the National Environment Management Authority NEMA and the Nairobi County Government. According to a report seen by KTN News, the construction failed to use strong steels to support the structure and the workers were not provided with protective equipment. The report also shows the horrific scenes of the debris and the rescue mission.
Tunaomba serikali tuangalie mjengo yoyote yenye inaenda juu bila chuma, bila vifaa zenye zinafaa kuwe, tafadhali isimamishwe. Marupurupu imefanya watu wetu wanapotea, na tafadhali hii mjengo iongezwe pesa. Hii ni kazi ngumu.
Hapa Eastleigh nataka serikali iseme hakuna salary below 1000. Unaona? Pesa ianze 1500 kwa fundi, alafu watu wa mkono wapewe 700. Hii pesa ni kidogo.
The ministry has ordered all the ongoing construction projects in the country that do not comply with the safety standards to be halted immediately. Ode Francis, KTN News, Nairobi.
Now, the demise of Lawrence Sifuna, the former member of parliament for Bungoma South.